Hello, habari ya wakati huu, habari ya asubuhi, habari ya mchana, habari ya jioni. Itategemea na muda unaoniangalia. Naitwa Tabibu Lois. Karibu sana mpendwa mtazamaji, na kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, karibu sana mpendwa mtazamaji. Tunatumia home remedies, tiba za nyumbani, na hatubagui dini ya mtu. Hatubagui dini ya mtu kwa sababu hivi vitu vimeumbwa na Mwenyezi Mungu hata kabla binadamu hawajaumbwa ili vitusaidie. Kama wewe ni Mkristo, soma kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 20, nasema ujapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utauambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, ama uhamie huku. Mlima manake ni matatizo. Sasa unapokuwa na matatizo mara nyingi tunapenda kufundisha home remedies, tiba za nyumbani zinazopatikana sokoni au maduka ya dawa za asili yaliyo karibu na wewe. Na nashukuru Mungu sana mpendwa mtazamaji, wale ambao mnanipa shuhuda nyingi sana na narusha shuhuda zaidi ya 3 kila siku, ingawa napokea zaidi ya shuhuda 20 kwa siku. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana kwa kweli, na nafurahi mnavyofanikiwa. Sasa kwa wewe ambaye hujafanikiwa kufanikiwa kwa mwaka huu wote, labda umefanya remedy hii, umefanya remedy nyingi kashindikana, utatakiwa ufanye remedy ifuatayo. Utatakiwa uwe na maua ya rosella, hibiscus. Rosella ni yale majani mekundu huwa watu wanatumia kutengenezea juisi. Juzi nilikuwa Dar es Salaam niliyakuta mengi sana, juisi ya rosella ni nyingi sana, na wengine wao wanatumia kuongezea damu. Yale majani yake sasa ununue sokoni, yako sokoni mengi tu, yanauza shilingi 1000 2000 kwa pesa ya Tanzania. Rosella, hibiscus. Halafu utatakiwa uwe na rosella kikombe kimoja, mchele kikombe kimoja, pamoja na unga wa mdalasini vijiko kama 2 vya chakula. Utachanganya pamoja, weka kwenye sufuria, weka jikoni. Halafu chukua maji kama lita 2 hivi, chemsha. Yakianza kuchemka, subiri kama dakika 5. Ule mchele sio lazima uive, nachotaka tu ni ule mchanganyiko wa rosella pamoja na mchele na unga wa mdalasini. Ukishachemka vizuri kama dakika 5 nzima, shusha. Unaona? Halafu ukishashusha, nenda kaoge, oga maji ya kawaida, halafu chukua ule mchanganyiko wakati huo umepoa, jimwagie mwili mzima. Wakati unajimwagia, anza kunuia. Kila laana iliyonisababishia matatizo mwaka 2024 sitaingia nayo mwaka 2025. Kila mikosi, kila madeni, kila kuishiwa ambako kulinitoka nako mwaka 2024 sitaingia nao mwaka 2025. Makelele, maugomvi, makesi, yani usiingie mwaka mpya ukiwa na matatizo ya mwaka jana. Utafanya hili zoezi kila siku kwa siku 7 mfululizo, siku 7 mfululizo. Baada ya siku 7 yale mamikosi, malaana yote yataondoka. Lakini pia wakati mwingine mjifunze kuuliza universe. Unaweza ukaa sehemu fulani haina mafanikio, ardhi ya pale haikutaki. Andika kwenye kiganja chako, ewe Mwenyezi Mungu, nifanye biashara gani? Lakini unatumia zaidi kwenye kiganja la dole gumba hapa. Unaandika jina lako, tarehe uliyozaliwa, halafu andika Mwenyezi Mungu nionyeshe niende mkoa gani nikafanikiwe, ama niende nchi gani nifanye biashara gani. Unakuwa unalalia kwa nguvu za ulimwengu, ipo siku utaota tu. Unaona? Utaota. Wakati mwingine kila kitu ukiuliza universe huwa inajibu, ina majibu. Unaona? Kwa hiyo usiingie mwaka 2025 ukiwa na laana na mikosi na umaskini wa mwaka 2024. Mpendwa mtazamaji, basi kwa leo niishie hapa, lakini pia tuna dawa nzuri sana. Hii dawa inaitwa KKK Triple K, KKK. Hii dawa ni nzuri sana kwa ajili ya mvuto wa pesa na mali. Mimi binafsi nimeitumia kwa zaidi ya miaka 20. Wakati naanza tiba hizi, mimi nilikuwa ni nurse. Tena nimesoma masomo ya Red Cross First Aid. Lakini baada ya kuanza tiba hizi na kutumia hizi tiba za asili, tiba za nyumbani, nimejikuta namshukuru Mungu. Mungu amenibariki, Mungu amenibariki, naishi nyumbani kwangu, nina watoto wangu, nina kila kitu kwa kweli, namshukuru Mungu. Sina, sio milionea, lakini sina, yani naweza nikasemaje, Mungu amenibariki, niishie hivyo.
Mungu amenibariki sana, lakini pia angalieni comment YouTube. Watu wanabarikiwa sana, watu wanafanikiwa, watu wanaenda Ulaya, watu wanaenda Dubai kwa ajili tu ya tiba za nyumbani, home remedies. Basi lakini pia ni mtaalam sana wa magonjwa sugu mbalimbali, na tunatumia tiba lishe, tiba mbadala. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Dalili zake ni kiungulia kikali na kubagua baadhi ya vyakula. Tunao dawa pia kwa ajili ya matatizo yote ya kizazi kwa wanawake, uvimbe wa kizazi, fibroids au ugumba. Kwa upande wa ugumba ni wanawake na wanaume wanatakiwa kupima, na tunazo dawa pia kwa ajili ya hernia pamoja na tezi dume kwa wanaume wazee. Inapendeza zaidi ukiwa na tezi dume, wahi mapema kabla hujawekewa mpira wa catheter, inapona haraka sana, ni ndani ya mwezi mmoja unapona. So dawa pia kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari. Na kwa upande wa pressure, wakati mwingine pressure inapokuwa iko juu sana inapanua moyo, moyo unapanuka, ama inaweza kukuletea kiharusi, stroke. Unatumia dozi yangu kwa muda wa miezi 2 kama moyo umepanuka na imeshakuletea stroke. Lakini mgonjwa huyu anatakiwa awe na wasimamizi. Lakini kama tu ni pressure ya kawaida, tumia dozi yangu kwa muda wa siku 30, itashuka, itakaa kawaida. Na tuna dawa kwa ajili ya kushusha sukari, tuna dawa kwa ajili ya magonjwa ya njia za hewa, pumu, asma, mafua sugu, kikohozi sugu, pneumonia, matonsils, matezi ya kooni. Dozi ya kutumia kwa muda wa pumu ni na pneumonia ni wiki 3, tonsils mengine ni wiki 2 mpaka wiki 1. So dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini na bandama. Figo, ini na bandama. Kwa upande wa figo, wahi kabla hazijaferi. Labda umeshaambiwa una shida ya figo, umeshaona dalili zake zinakuwa zinauma, na bandama wahi mapema na hivyo hivyo. So dawa kwa ajili ya magonjwa ya mifupa, mgongo, mtu kuinama unashindwa, magoti ukichuchumaa kuinuka unashindwa, arthritis, viungio vya mifupa, unatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 3 utapona kabisa. Na kwa watu wenye shida shida ya mifupa, pendeleeni sana kunywa maziwa, kunywa maji mengi. Lakini kama tayari zimeshakuathiri sana, tumia dawa yangu. So dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, miwasho ya macho, allergy ya macho na vinyama vinavyoota hapa kwenye jicho leupe kuelekea jicho jeusi, dozi ya mwezi mmoja. Ila kama unavaa miwani, dozi inachukua miezi 2. Na tuna dawa pia kwa ajili ya kifafa, watu wanaoanguka kifafa kila mwezi, mwezi mchanga ule. Tuna dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa. Tuna dawa kwa ajili ya meno, masikio, magonjwa sugu mbalimbali. Tuna dawa hiyo ya mvuto KK. Tuna dawa ya kumtuliza mpenzi mkorofi limbwata. Na tunazo dawa pia kwa ajili ya watu waliotumia madawa ya kulevya kwa muda mrefu. Kwa watu wa TikTok namba yangu iko kwenye bio, kwenye profile. Kwa watu wa YouTube namba yangu iko pia kwenye profile, lakini pia unawekea kwenye kila video. Kwa mtu uliyeko ndani ya Tanzania unatumia dawa ndani ya siku 2, ni ndani ya masaa 48, hatuzidishi siku 2. Lakini kwa mtu uliyeko nje ya Tanzania, Ulaya, East Africa na nchi mbalimbali, tunatuma ndani ya siku 7 ndiyo utapokea dawa zako. Na namba yangu ya simu kwenye profile, wengi mnayo nadhani. Kwa leo niishie hapa. Mungu akubariki sana, usahau kulike na kusambaza katika platform mbalimbali. Asante sana. Karibu kwa kipindi kingine. Bye.